Kabla ya msimu wa mwaka 2018 2019, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza, Shirikisho la Soka Tanzania, Tanzania Football Federation, lilitangaza habari kubwa sana masikioni mwa wadau wa soka, masikioni mwa wapenda soka, kwamba idadi ya timu ambazo zitakuwa zinashiriki ligi kuu zitaongezeka kutoka 16 hadi kufikia timu 20. Hii ilikuwa ni habari kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na pia masikioni mwa wadau wa soka, masikioni mwa wapenda soka. Hivi sasa TFF imetoa habari nyingine kupitia mtandao wake wa Twitter. TFF waliandika hivi kwenye mtandao wa Twitter. Wameandika kwamba tumepanga kupunguza timu kutoka timu 20 msimu huu mpaka timu 16 msimu wa mwaka 2021 2022. Hii ni baada ya kufanya tathmini ya kina juu ya ligi yetu. Yaani TFF waliamua kipindi kilichopita, hivi sasa tena wameamua, wanakuwa kigeugeu, yani hawako specific kwamba wanahitaji nini. Unajua kipindi ambacho Tanzania ilikuwa na timu 20 kwenye ligi ilikuwa ni historia, yani ni historia, haijawahi kufanyika Tanzania hivyo, na pia ni nchi ya kwanza kwa Afrika kuwa na idadi kubwa sana ya timu ambazo zinashiriki ligi kuu. Ilikuwa ni nchi ya kwanza Tanzania kuwa na idadi hiyo, idadi ya timu 20 kwenye ligi kuu, ambayo tuliona ligi, sidhani kama ilikuwa na ubora mkubwa, au sidhani kama ligi ilikuwa na ubora ambao watu walikuwa.